Afichaye dhambi hatafanikiwa. Tukianza hapo kwamba kitendo cha kuficha dhambi hauwezi ukafanikiwa. Kitendo cha kuficha tatizo hauwezi ukafanikiwa. Ili uweze kufanikiwa katika mambo ya msamaha, ni lazima uweze kuwa mtu ambaye haufichi dhambi yako. Kwa hivyo ninapokuja kujibu swali ni nini mafanikio ya kweli, pointi ya kwanza au jambo la kwanza utasema kwamba ni yule anayeungama dhambi zake au ni yule aliyesamehewa makosa yake. Hiyo ndio nzuri, ni yule aliyesamehewa makosa yake. Huyu ndiye amefanikiwa. Pasipo kuficha dhambi yako, pasipo kuacha iendelee katika maisha yako. Kuna watu wameacha, wameficha kitu ambacho hakina faida juu ya maisha yao. Unaweza ukawa wewe au anaweza kuwa ndugu fulani anaficha tatizo, anaficha dhambi yake, anainunulia bigijii dhambi ya kuvuta bangi ili kumpumbaza mtu mwingine asielewe kama anavuta bangi, ananunua bigijii. Anaficha dhambi ya ulevi kwa kununua bigijii, kwa kutafuna pipi ili pengine mtu mwingine asisikie harufu. Wengine hudiriki hata anatumia kitu kibaya, ametumia ulevi, anapoenda nyumbani kwake, kama mke wake hapendi au mume wake hapendi, anajaza mabigiji ndani ya mdomo, anakula. Huwezi ukaficha dhambi ya ulevi kwa kula vitunguu. Huwezi ukaficha dhambi ya kuvuta sigara kwa kula vitunguu swaumu. Unapoficha hiyo dhambi itakuangamiza siku moja. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Mafanikio ya kweli ni kusamehewa dhambi zako. Hayo ndiyo mafanikio. Lakini huwezi ukasema utafanikiwa kama utaendelea na maisha. Dhambi imekaa mwilini mwako, unaendelea kukaa nayo. Mwingine anasema hii tatizo dogo tu, hii sio kubwa, tunanywa nyumbani. Wakristo wa hivi, jua kabisa mwisho wake utakuwa unakunywa pipa. Bwana atusaidie sana. Kuficha dhambi ni kama vile dada mmoja alikuwa anafuga chatu. Akiwa mdogo alipewa masharti na mwongozo na wale wataalamu wa wanyama. Yule binti akaendelea kumfuga yule chatu. Sasa yule binti alipokuwa analala, yule chatu ilifika mahali na yeye analala pale alipolala yule binti. Anajinyosha, anajipima kwa kiwango cha yule binti. Hii hali ilipozidi sana, huyu binti akaenda kuwauliza wataalamu wa wanyama, hii sielewi, huyu chatu amebadilika sasa hivi, kila nikilala anakuja pale nimelala anajinyosha. Yule mtaalamu wa wanyama akaambia, huyu si alikuwa chatu mdogo, umemchukua toka mdogo, sasa hivi amekuwa kuwa. Huyu chatu anajipima namna ya kukumeza wewe. Kwa hiyo ndio maana anajinyumbusha kujipimisha na wewe kwamba je, nikimmeza atatosha? Kwa hiyo yule binti aliporudi akamuondoa yule chatu, akawa yuko salama kwa sababu aligundua mapema.
Kuna mtu ambaye unaendelea kuishi na dhambi, unafikiri uko salama, lakini zinakulia timing tu, zitakuja zikumeze, zitakuja zikuue, zitakuja zikuangamize. Kwa sababu unapoficha hilo tatizo hautaweza kusaidika. Jieleze, eleza shida yako mbele za Mungu wako ili Mungu akusaidie. Hali ya kuficha hiyo dhambi, kuona ni kawaida tu, hauwezi ukawa ni kawaida.